Mambo ya maana. Tunakaa na nyinyi tu namna hii namna hii, sababu hapo mbeleni mlikuwa saa ingine mnapotea, mnafuata ile mzee, lakini amekwama, amejaribu mara tano, miaka ndio hiyo imesonga. Sasa nyinyi pia muangalie vile Kenya naenda, muone vile mtajipanga. Sisi tuko tayari kujipanga na nyinyi mkitukubali. Hata msitokubali hakuna shida, tutajipanga na wengine na tutafaulu. There's no problem. So, but it is our wish that we work together because it's the right thing to do and you are good people. So, oh, and by we'll be here again and again tukitafuta urafiki wa watu ya Kilifi, tukitafuta urafiki wa watu ya Pwani. Mimi na rais tunawapenda na tunataka tufanye kazi na nyinyi na tutaendelea kuja hapa. Mambo ya bandari tumesuluhisha, inaendelea mzuri. Mambo ya bahari tumepanga mzuri. Waziri Mvurya anafanya kazi. There is a lot of interventions in the blue economy and the economy of this region is moving well under President William Ruto and our government. We want nyinyi pia mrudishe mkono hapo mbeleni, tutembee pamoja. Tutembee pamoja so that we can develop this area, we can develop this region as we develop the whole country. So mimi nimeshukuru sana, sitaki kuzidisha kupita hapo. Natakia nyinyi mema and may this conference be the start of the real transformation of the ASAL areas and the transformation of the Republic of Kenya. May God bless.